But you know, Baba had one thing. Nisikizeni. Sababu kuna wengine nasikia wanataka kuchukua ati nafasi ya to get another Raila Amolo Odinga in this country will take another 100 years. Sioni kama wakati wetu kuna yule ambaye kwamba we can be able to try. Lakini nimesikia kuna wengine ati wao ndio sasa hivi ndio wenyewe wenyewe. There's one difference between you and them. Raila Amolo Odinga never ever did this for his own sake. Hakufanya kwa sababu ya tumbo lake, wala hakukasirika ati kwa sababu sijui ulimnyima kitu fulani wala nini. Raila Amolo Odinga sacrificed for this country. Na Raila alitufunza sisi kuna njia nyingi ya kuweza kuwinda. Unawinda ikiwa huna nafasi ya kuongea, unaingia barabarani. Sasa niwaulize, mimi nawinda niweze kujenga stadium. Kama nimekaa chini na Ruto na nikakubaliana naye, tuna hata makontrakta wanaanza kujenga hii stadium. Nimewinda sijawinda? Niwaulize nyinyi, jana nimetoka kwa Badi, ni jana juzi. Kuna kitu inajengwa pale. CDF imetoa pesa, serikali kuu imetoa pesa nyingine. Tuliwinda kuweza kuwafanyia watu wetu. Tuliwinda, tumepata, hatujapata. Sisi sasa hivi tunazungumza habari ya kuwinda. Tunawinda kuangalia yale ambayo kwamba watu wetu wanaweza kuweza kufaidi ni kwa njia gani na gani. Na nikianza kuyataja hapa ni mingi. I want you to understand the difference was, ikiwa Raila had an opportunity for no bloodshed, he would take that opportunity first. Kama Raila akona njia kuweza kuangalia ya kwa ni njia gani watu wanaweza kufanya kazi, lakini sasa hii naona wengine wanajifanya wao ya kuwa oh sijui nini, hata sasa ukampatia mchanga hapa taruka ruka na kujigaragara hapa. Baada ya yote yale hakuna lolote lile ambalo kwamba limeweza kutekelezeka. Lakini sisi tunawinda tukiwa tunawinda na akili, na hatuwindi ya kwa ati tunawinda ya kwa chama chetu ni kingine. Sisi tunajua wazi thamani yetu ni kwa sababu of our party. Our strength is in our party. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane hapa. Chama chetu ni O, sijasikia bada. Chama chetu ni, wengine wakuje baadaye. Sasa.